Kwanza nachowashauri wachimbaji wadogo popote nchini wanapotusikia kwamba wafike katika ofisi zetu zote mikoa yote minne ambayo nimeitaja. Tuko Mbeya, tuko Songwe, tuko Kahama, Shinyanga na tuko hapa Katoro Geita. Ukifika kwetu sisi utaona hii teknolojia, usije ukaogopa vilivyokaa. Gharama yetu sisi ni nafuu sana. Lengo ni kuwakwamua, na ndio maana targeted group sisi tumewatarget sana kundi hili la wachimbaji wadogo kabisa. Utaona hao wengine wanadili si na wawekezaji wakubwa. Sisi lengo ni kuwakwamua ili tuendane sawa na kauli mbiu hii ambayo inasema kwamba hawa watu bwana watumie teknolojia ili wa advance kwenye shughuli zao wapate ufanisi. Kwa hiyo si watembelee tu katika ofisi zetu. Baada ya maonyesho haya ofisi zetu zote zitakuwa wazi na tunahudumia hata sehemu ambayo tayari hatuna ofisi. Kikubwa ni mawasiliano, tumebadilishana namba, wapite katika banda letu, wachukue mawasiliano yetu, kila kitu kinafanyika ndani na nje ya nchi. Tunafikisha mizigo popote pale walipo.
Mwisho zaidi, naomba nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais, kwanza kwa kutupa fursa tena kwa mara nyingine ya sita kutoa maonyesho hayo, japokuwa sisi ni mara ya kwanza, lakini tunatamani tuendelee kuweka zaidi na zaidi, na ningetoa pendekezo yasiwe tu mara moja ndani ya mwaka, basi yaongeze hata angalau yawe mara mbili ndani ya mwaka.
Mimi naitwa Emmanuel Kidenya, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa madini Kahama. Nimpongeze ndugu yetu Bwana Kyando. Nafikiri ni mzao wa kwanza kuanza kutuletea mitambo ya kisasa kutoka nje ya nchi ambayo ni junior, yani haijawahi kutumika. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa uthubutu, na nafikiri Watanzania wengi wakiendelea kufanya hivi tutapiga hatua na tutaifanya hii kazi vizuri sana.